Na hebu sasa ningependa kidogo tu tuangazie mambo ama matukio ya kuanzia tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu wa 2017, ambapo tuliweza kufanya uchaguzi huo tarehe 8 na kesi katika mahakama ikaweza kuwasilishwa katika mahakama upeo Agosti tarehe 18 mwaka 2017, ambapo kulikuwa na majaji 7 wakati huo waliofaa kuketi kwenye hicho kikao, lakini mwisho ikaishia kuwa walikuwa majaji 6 baada ya jaji mmoja kupatwa na ama akaweza kupata ugonjwa. Na vile vile kesi ilisikizwa Agosti tarehe 25 mwaka huo wa 2017 mwezi Agosti, na Septemba 1 ama Septemba mosi ndipo mahakama juu zaidi iliweza kutoa uamuzi wake na kutupilia mbali uchaguzi, wakisema kwamba kulikuwa na hitilafu ama katiba haikufuatwa kama ilivyofaa. Hivyo basi akaweza kutupilia mbali huo uamuzi ama huo uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti. Mahakama ilielekeza kwamba uchaguzi urudiwe katika muda wa siku 60 hapa, ambapo wakati huo IEBC ilitenga tarehe 17 mwezi huo wa Oktoba mwaka 2017, wakisema kwamba walitaka muda ili basi mtihani wa KCPE uweze kuandaliwa ama mitihani ya kitaifa iweze kuandaliwa wakati watahiniwa wana mazingira ya kufaa ama ya kuwafaa katika wakati huo. Na hivyo basi pia NASA walitoka na matakwa yao ambayo walitaka atimizwe na IEBC, tume ya uchaguzi, wakisema kwamba wasimamizi wapya wa uchaguzi ama ROs kwa kimombo waweze kusajiliwa katika maeneo bunge yote 290. Pia walitaka kuondolewa kwa baadhi ya maafisa wa IEBC akiwemo afisa mkurugenzi mkuu afisa mkuu mtendaji kunradhi Ezra Chiloba, ambao alitaka aondolewe kati ya maafisa wengine pale katika sekta ya mawasiliano, na vile vile alitaka kwamba Al Ghurair na Otimofo hapa Al Ghurair walitakana kwamba NASA walitaka wasichapishe karatasi za kura kama alivyochapisha tarehe 8 mwezi Agosti, na Otimofo wakataka kwamba izuiliwe kutathmini vifaa vya KEMSA, wakisema kwamba kampuni hizi mbili hazikufaa basi zilihusika tarehe 8, na hivyo basi matokeo yangekuwa yale yale, matakwa ya NASA hapo. Na vile vile basi IEBC ilibadilisha tarehe ya uchaguzi hadi Oktoba tarehe 26 mwaka 2017 baada ya hizi kampuni kutangaza kwamba hazikuwa tayari wakati huo kwa uchaguzi wa tarehe 17. Raila Odinga alijiondoa kwenye kinyang'anyiro Oktoba 10 mwaka 2017 akisema kwamba yale matakwa ambayo alitaka atimizwe basi hayakutimizwa, na hivyo basi uchaguzi haukuwa na kwamba utakuwa wa haki ama uchaguzi huo utaweza kufaa. Oktoba tarehe 18 mwaka 2017, Roselyn Akombe ambaye alikuwa kamishna katika tume ya IEBC alijiuzulu kutoka IEBC alipokuwa pale katika Dubai pale akiweza kuangazia kuchapishwa kwa karatasi za kupiga kura, na hivyo basi akasafiri kwenda Marekani, na hivyo basi akatoa taarifa yake kwamba yeye hakuona kwamba tume ya IEBC ilikuwa na uwezo wa kuendesha kura za haki. Madai ya Akombe ilikuwa kwamba IEBC haikuwa na uwezo wa kuendesha uchaguzi wa haki wakati huo, na vile vile akataja kuwa tume iliegemea upande mmoja, baadhi ya maafisa ambao waliotaja kwamba hawakutaka mapendekezo ambayo yalikuwa yanaleta uchaguzi ama alikuwa yasababishe uchaguzi ambao unafaa katika taifa la Kenya, na hivyo basi akaona ni vema ajiuzulu. Usalama wa wafanyikazi wa IEBC pia ilikuwa swala lingine ambalo aliliangazia zaidi Akombe, na akasema kwamba tume haikuwa imejitayarisha vilivyo kuandaa uchaguzi wakati huo, mtazamaji. Kwa hiyo basi ni baadhi ya mambo ambayo Akombe aliweza kuzua. Na vile vile tukisonga mbele ni kwamba wakati huo vile Akombe baada ya kutoa hiyo taarifa, pia kulikuwa na taarifa mwenyekiti wa IEBC pale Wafula Chebukati pia ambaye alisema wakati mmoja kwamba hakuwa na imani kwamba wangeweza kuendesha huu uchaguzi kwa njia inayofaa. Ezra Chiloba alichukua likizo muda tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka huu 2017 baada ya shinikizo kutoka kwa upinzani kwamba aweze kujiondoa kwenye tume hii ya uchaguzi IEBC. Uchaguzi ulifanyika mwezi Oktoba tarehe 26 mwaka 2017, ambapo baada ya uchaguzi basi tume hii iliweza kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa uchaguzi. Hapa alikuwa anamenyana na wengine ambao walihusisha kina Ekuru Aukot baada ya Raila Odinga kuweza kujiondoa. Wakenya watatu waliwasilisha kesi katika mahakama ya upeo baada ya huu uchaguzi wa tarehe 26 ambao aliyekuwa mbunge wa Kilome John Aaron Mwau. Hapa kuna wapiganiaji haki za binadamu hapa Njonjo Mue na Khalif Khalifa ambao waliwasilisha kesi katika mahakama ya juu zaidi wakitaka kwamba uamuzi wa IEBC ama uchaguzi huo uliomtangaza Uhuru Kenyatta kwa mshindi uweze kutupiliwa mbali. Na hivyo basi mahakama ya juu zaidi ikaanza vikao, na Novemba 20 mwaka 2017 mahakama Ikatupilia mbali hizo kesi za hao watatu kuhusiana na hili swala, na ndipo tulipo sasa kama taifa, mtazamaji, ndio sasa tunazungumzia hili swala la ni wapi kufikia sasa hadi sasa kisiasa, labda ni mwelekeo upi unapendekeza wewe kama mwananchi kwamba tuweze kuchukua ama taifa la Kenya lichukue ili kuhakikisha kwamba Wakenya wana utangamano, Wakenya wanaishi pamoja kwa njia ya amani. Tusirudie ama tusirudi katika matukio ya mwaka 2010, mwaka 2007 na mwaka 2008, swala ambalo bila shaka lilisababisha vifo vya Wakenya wengi tu na wengi wakapoteza makwao, na hadi sasa wangali wanahangaika kuweza kujitafutia haki wakati huu ambapo ni zaidi ya miaka 10 sasa ambayo imepita, mtazamaji. Kwa hivyo basi, na kulingana na yale majibu ya Twitter hapa, ni vema zaidi kuona kwamba Wakenya wanaangazia sana na ama Wakenya wanatilia maanani hili swala la umoja kama taifa, ili sote tuweze kusonga mbele tukiwa na hili swala la umoja na utangamano wa taifa la Kenya. Ni